Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wanasema unapopata nafasi ya kufanya, fanya kweli kama haitarudi tena. Hayo ndio maneno ambayo unaweza kutumia, kwa sababu wanasema huyo ndo time yako pekee ya kuweza kutengeneza nafasi, lakini pia ndo time pekee ambayo inaweza kukufanya pia kuweza kutengeneza legacy yako ambayo haiwezi kubadilika always. Hivyo ndo ambavyo wanasema wataalamu wa mambo. So wataalamu wa mambo wanakuambia kwanza ondoa woga, alafu jipe malengo kwamba nataka kufanya hichi, alafu baada ya hapo weka jitihada ili uweze kufanikisha kile ambacho unatamani kufanikisha. Nafikiri Diamond Platnumz ni moja ya watu ambaye anatumia mbinu hizo kuweza kuhakikisha anapiga hatua kila inapoitwa leo, kwa sababu ni moja wa wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye ana utajiri mkubwa sana, au naweza kusema pia ni moja wa wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye ana mafanikio makubwa sana, akiwa tayari anaongoza kituo cha television Bongo cha Wasafi TV. Ameweza kualert pia kupitia kurasa yake ya Twitter, ambapo kupitia Twitter account yake ilikuwa ni mida ya saa 5 hivi na dakika 57, aliweza kuposti maneno ambayo anasema Wasafi FM, akamalizia na akiji icon cha radio, akamalizia na kutag au kumention Wasafi FM, na baadaye ali screenshot hiyo posti na kuiposti kupitia kurasa yake ya Instagram akionyesha ujio wa radio yake hiyo ambayo itaitwa Wasafi FM by the way, na ni moja ya posti ambayo imepokelewa kwa shangwe kubwa sana na baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia kwa muda mrefu. Nataka nikukumbushe kidogo, aliweza kutu alert kwamba atakuja na radio pamoja na television, lakini imetangulia television kwa muda sasa na ikiwa inaendelea kufanya kupiga muziki by the way na kufanya zile signal testing, na watu wengi sana wameanza kuipokea vizuri na kusema kwamba Wasafi FM ni moja ya TV ambayo inakuja kuleta mapinduzi. By the way, Wasafi TV ni moja ya TV ambayo inakuja kuleta mapinduzi kwenye upande wa television Bongo, kutokana na aina ya programs ambazo wako nazo kama Refresh na nyingine ambazo zinaonekana kuja kwa kasi sana. Sasa baadhi ya watu sasa wanatamani kuweza kufahamu kwamba huku kwenye Wasafi FM ambayo inatazamiwa kuja itakuwa na frequency ngapi, itakuwa inasikika mikoa mingapi pia unaweza ukasema hivyo, lakini pia itakuwa na watangazaji gani ambao watakuwa wana represent Wasafi FM? Au ni baadhi ya maswali ambayo watu wengi wanajiuliza, lakini mpaka sasa hizi Diamond bado hajatoa ufafanuzi wowote kuhusu watangazaji ambao watakuwepo kwenye Wasafi FM, lakini pia itakuwa na frequency ngapi, zaidi ya kualert tu kwamba soon tunaanza kusikiliza Wasafi FM. So kila mmoja amekuwa akivutia upande wake kutamani kwamba ianzie kwenye mkoa wake. Wapo ambao wanasema ianzie Dar es Salaam, wapo wanatamani ianzie kwenye majiji makubwa, nazungumzia Arusha, Mwanza, Dar es Salaam, Mbeya, Dodoma pia. So comments zimekuwa nyingi sana. Nataka nisome comments ya Sky Tanzania imesema bring it already brother, akamalizia na emoji za moto akimaanisha kwamba wanasubiria huo moto mzee uje baba, kwa sababu ni moja ya vitu ambavyo wanasubiri kwa hamu. Naona pia comment ya Chabi Mastori amesema bosi achia na redio tuwapoteze kabisa. Lakini pia naona Kipansiho Zedon amesema 87.7 Wasafi FM Mbeya City, akimaanisha kwamba Mbeya City watumie frequency za 87.7. Lakini pia Fancy 1993 amesema radio nilishaachaga kusikiliza round hii narudi kwa kasi ya 4G, akimaanisha kwamba ana muda mrefu sana hajasikiliza radio, lakini ujio wa Wasafi FM nafikiri ni moja ya vitu ambavyo vitamfanya kuanza kusikiliza radio kwa sasa. Lakini naona MC Eric Mchome amesema we ni mfano wa kuigwa bro, nothing is impossible, you challenge us. Lakini pia Mwangaza Jumanne ambaye ni mtangazaji kutoka Radio 5 pale Arusha amesema naomba kazi bosi. Lakini Bongo YouTube amesema after frequency za Dizim jitahidi uanzie kwenye majiji makubwa like Arusha, Mwanza, Mbeya na Dodoma, utatisha sana, tunaenda kuzima vibao soon. Lakini pia naona comments ya Peter President amesema washa baba, nina miezi 8 sasa sijasikiliza radio, washa muredio huo, kesho nikanunue na earphone sasa. Fernandinho amesema sijawahi kujilaumu hata siku moja kumshabikia ujamaa, bali najiuliza moyoni kuwa kumbe mimi ni jinsi gani.
Maana nimechagua kilicho bora zaidi. Kujua mbele kutatokea nini ni kama mtu mwenye maono ya siku zijazo. Mimi da, kwa hili najisifu mimi ni genius sana, maana mimi ni shabiki yake toka mwaka 2009. Kamwambie kipindi nipo darasa la 5 mpaka leo hii nacheka tu. Welcome Wasafi FM. Hivyo ambavyo ameandika. Hizo ni baadhi ya comments ambazo zimetokea baada ya jamaa kuweza kuposti post hiyo ambayo inaonyesha radio inakuja Wasafi. So wewe una comment gani katika hili na unatamani Wasafi Radio ianzie mikoa gani pia na frequency gani unafikiri zitakuwa zinapendeza zaidi kuitaja Wasafi FM? So dondosha comment yako sehemu ya comment, then itakuja kuruka nayo kwenye post ambayo inafuata.
Wasafi FM. Wasafi FM.
Mwendo Kasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.